Kazi ya pili ya busara ni kukulinda dhidi ya maadui zako. Kumbuka kuwa katika maisha yako umezungukwa na watu aina mbili. Umezungukwa na watu ambao ni marafiki zako, lakini pia umezungukwa na watu ambao ni maadui zako. Lakini kuna watu ambao wanajifanya kuwa ni marafiki zako, kumbe ni maadui zako. Lakini ukiwa na busara, basi busara itakulinda na kila aina ya mtu. Kwa sababu kuna wakati mwingine wale watu ambao ni marafiki zako, mnapendana, wanakujali, wanakuthamini, kuna wakati ambao wana uwezo wa kuja kugeuka kuja kuwa maadui zako. Kwa hiyo sio kila adui alikuwaga adui katika maisha yako. Lakini kuna watu wengine walianza kuwa maadui baada ya kuwa marafiki sana na wewe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu anapoanza kuona wewe unafanikiwa unampita, moja kwa moja anaanza kujenga uadui, anaanza kujenga chuki. Sasa ile chuki ndiyo ambayo inasababisha yeye aanze kuwa adui na wewe. Kwa hiyo ukiwa na busara, basi busara itakulinda dhidi ya maadui zako. Kwa sababu mtu mwenye busara haongei kila kitu, haongei kila neno, haongei kila anachokisikia, bali mtu mwenye busara kitu anachokifanya anaongea vile vitu vinavyomuhusu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anaweza akaona ukweli, lakini anaweza asiuongee kwa sababu hana ushahidi wa kutosha ama hana usahihi wa kutosha wa yale maneno ambayo ameyasikia. Kwa sababu maneno kadiri unavyozidi kuongea, kuna wakati mwingine yale maneno yako yana uwezo wa kuja kukufunga. Kwa hiyo ni vizuri sana maneno yako yakawa na mipaka. Kwa hiyo usiwe ni mtu ambaye unaongea kila kitu. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unaongea kila kitu, itakuwa ni rahisi sana kukamatika katika maisha yako. Kwa hiyo kuna watu wengine wameingia matatani, kuna watu wengine wameingia katika shida kubwa, ni kwa sababu tu ya kukosa busara, wakaongea kila kitu, wakaongea kila neno. Kwa hiyo lakini mtu mwenye busara anaangalia maneno ya kuongea. Kwa hiyo kuna maneno ambayo anaweza kaongea na mtu mwingine, lakini pia kuna maneno ambayo hawezi kuyaongea kwa watu wengine. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na busara katika maisha yako. Kwa hiyo katika maisha yako, kitu ambacho inakupasa na inakubidi, pigania kila inapoita leo, watu wa kuamini wewe ama watu waone wewe ni mwaminifu. Kwa hiyo usifanye hata mara moja watu wakaona kwamba wewe sio mwaminifu. Hiyo itakupunguzia maksi ya kusababisha wewe kuendelea kusurvive katika maisha. Kwa hiyo mtu mwenye busara huonekanika kuwa ni mwaminifu na watu wengi sana humpenda na kumwamini, na ndio maana watu wenye busara hufanikiwa katika maisha yao.